Nilikuwa nataka nikuulize, yule jamaa kule msituni, mbona ulisema tumuue wakati ukizingatia yeye ndio alitusaidia?
Nikwambie kitu kimoja ambacho wewe hujui. Yule jamaa kwa macho ya kawaida alikuwa anaonekana anaweza kutusaidia, ila ukifuatilia kwa nyuma ya jamaa alikuwa anahitaji mkufu, na ule mkufu blaza alikuwa hawezi kuupata kama mimi nisingekuwepo. Ndo akatumia plani ya kwamba mimi anifufue, alafu iwe njia ya yeye kupata mkufu. Kama unakumbuka, ndio maana alikwambia kwamba ukifanikisha jambo lako njoo urudi kwake ufanye nini?
Na yote hayo umejuaje?
Baada ya wewe kuniambia kwamba na kataka kukaa na mkufu kwa sababu sielewi vitu ambavyo vinaendelea, nilikuwa siamini, ila ndo nikaamini baada ya kupata mkufu, na nimejifunza mambo mengi sana kiufupi.
Nini ambacho kinanichanganya mimi hapa hivi ni wewe umejulia wapi yani? Maanake muda mwingi tupo wote.
Hello. Samahani, nakuomba mara moja. Nakuomba mara moja. Samahani, ulikuwa unaelekea wapi?
Nilikuwa naelekea tu hapo kidogo na sehemu nilikuwa naenda.
Okay. Sorry, naweza kujua jina lako?
Sio mbaya.
Unaitwa nani?
Naitwa Loveness.
Lavis. Wow, na jina zuri.
Sijajua wewe mwenzangu unaitwa nani.
Ah, mimi kwa majina napenda kuniita Silver au ukipenda niite Maokoto mengi.
Okay.
Yes. Ila samahani kama nitakuwa nimekusumbua, sijui umenielewa.
Bila samahani.
Yes. Bana, unajua mimi mtoto wa kiume sawa. Pia wewe ni mtoto wa kike. Alafu sidhani kama nitakuwa nimetenda jema kuona tunda limeng'aa mbele yangu nikaliacha bila kuliokota. So, nimetoka kuelewa sana Loveness.
Hiyo maisha yanabadilika, na nikwambie tu ule mkufu ni kama mtaji kwetu.
Kwa sasa hivi nafurahi sasa. Kama umeshaanza kujua hivi.
Sio kwamba unafurahi tu na yajayo ya.
Lakini anafurahisha. Una vituko wewe.
Blaza, kwa sasa mimi kama ulivyoniambia hivyo mambo sasa nayaelewa, na huu mkufu kwetu sisi ni jambo kubwa sana, na ninavyo imani kwangu mimi sasa sijaelewa kwa upande wako wewe, kwa sababu wewe ndio una historia yote ya background nyuma ya mkufu ulikuwaje. Mimi hayo yote sijui.
Kifupi tu ambacho umenifurahisha ni kwamba sasa hivi unaelewa.
Masuala
Umenifurahisha sana. Na sijajua hata nikwambiaje, lakini kifupi nimefurahi. Okay, haina noma, haina shida. Kama umeshajua
sasa huu mkufu tunaulindaje? Kwa sababu unaweza kuona saizi hapa sina, ila kuna sehemu upo ambao mimi nimeiweka, na ukiangalia saizi maisha yetu yako hatarini sana. Kitu kingine uliniambia kwamba utakuja shuleni, mpaka saizi tunakaribia kufungua shule, sikuoni shule na maandalizi siyaoni, itakuwaje kule sasa?
nipa mzigo wewe. Shule nitakuja na nitakuja nikishaona kama mwanzo nilikuwa nataka nije kwa sababu wewe ulikuwa hauelewi baadhi ya mambo, lakini sasa hivi nitaangalia unaendeleaje. Kama nikiona jam nini nitakuja, lakini kama nikiona mambo yako vizuri nitakuacha mwenyewe.
Na zaidi uliniambia pia na kwamba na mpango.
Yaani wewe unadadisi mambo mengi hapa, tukianza kuongea tutamaliza. Naomba tu cha muhimu ambacho nilikuwa nataka ujue uelewe kwanza ni mkufu, yaani una umuhimu gani kwetu. Kama umeshaelewa, na sidhani kama kutakuwa na umuhimu wa kuendelea kuongea. Pengine utakuwa unaelewa hivi hivi.
Mwanzo ulikuwa unanisumbua sijui nini, lakini sasa hivi unaelewa mwenyewe, nafurahi sana.
Kwamba bado sijaitwa baba.
Yaani pindi nimekuona tu, yaani nimejikuta akili yangu imeenda lesi sana. Na pia nikikutazama uzuri wako, rangi yako, pia muonekano wako unavutia. So nikiwa kama mtoto wa kiume au nikiwa mwanaume lijali, lazima nijali katika hilo. Sasa sijui unaweza kuwa miongoni na mimi kwa ombi langu.
Yaani umetokea nielewa.
Yes.
Hivi maana ya kumuelewa mtu nini?
So unaweza usinielewe, lakini wastani tuseme wa kweli. Nimetokea kukupenda sana. Yaani nakupenda na nimekupenda pia.
Nimekusikiliza pia nimekuelewa.
Yes.
Je, unaweza kunitunza?
Mimi kwanza kuhusu hilo nikutoe shaka. Sababu ninapokutamkia kwamba nimekupenda, ujue namaanisha. Sawa? Pia nahisi utajivunia sana yani. Nahisi mpaka hapo umenielewa sana, si ndio?
Okay, sawa. Nakupenda pia.
Halo. Eh.
Wewe jamaa vipi?
Safi, nakuaje kijana?
Okay.
Fresh, uko wapi hapo?
Nipo barabarani hapa hivi, niko natembea tembea.
Naelekea wapi?
Niko napandisha tunaelekea mitaa ya mbele huko.
Ah, samahani kidogo sana nikusumbue.
Bila shaka.
Hebu nikute huku mbele mbele huku kama unapandisha kwa nanili huku. Kwa ticha, ukiwa kwa ticha mbele yake sasa pale nipo nimeketi pale maskani pale.
Chicha nani?
Ticha Mtandu.
Na mimi nipo maeneo hayo hayo.
Ah, njoo sasa hapa.
Haya, nakuja muda si mrefu, dakika moja na nitakuwa nimeshafika.
Haya kijana wangu. Ah, fresh ngoja. Tupo hapa.
Vipi? Nimekuona bwana.
Tunaweza tukakaa hapa tukazungumza kidogo.
Bila shaka.
Naambia za maskani vipi?
Ah, lazima bana.
Mm.
Vipi huko nyumbani?
Salama kabisa.
Ah, nimekuita bana hapa. Kuna jambo nataka tuzungumze.
Jambo gani?
Hivi kweli uliniambia yule jamaa ndo akakabidhiwa ile kazi ya kutafuta mkufu?
Unamwongelea nani kwanza?
Huyu kiongozi wetu huyu, kiongozi wa wahuni huyu.
Unajua mwanangu, mimi simwamini. Kwanza sisi sio wahuni, unaona? Sisi ni watu special wa kutafuta mkufu.
Maana wale tunawatumia kama chambo tu. Na unamwamini vipi huyu jamaa kwamba yeye ndo amekabidhiwa jukumu la kutafuta mkufu?
Mimi bwana nimefikia stage ikabidi tu nimuamini kwa sababu mambo yake au harakati zake zile anazozionyesha kabisa, hata akiwa na sisi lengo lake ni mkufu kabisa, na anaonekana kabisa yani ameagizwa na ile kazi ameachiwa na mtu. Na kufikia hapo, na jambo hapo la kusema. Kwa nini nimekuuliza hivyo? Nimekuuliza kwa sababu kuna siku moja alituambiaga kwamba mimi na wewe, alituambiaga kazi ya Zahidi imefika, na bila shaka mlipewa nguvu za kutafuta huo mkufu, muda umefika, twendeni tukatafute huo mkufu. Sasa mimi nikajiuliza amejuaje? Ndio nikadhibitisha kabisa hapo kweli ameagizwa.
Mimi pamoja na hayo yote simuamini.
Muamini.
Simuamini. Na ndio maana kama unakumbuka nilikwambia kwamba ule mkufu inatakiwa tuutafute tuumiliki sisi wawili. Sijui unanielewa hapo hivi. Hebu jiulize sasa hivi kwanza huyo muuni yuko wapi? Na siku ngapi haonekani?
Sina tena anapiga hapa. Anyway. Naweza kusema kweli haonekani, ila si tulikuwa likizo mwanangu.
Kwanza huyu dogo kwanza anayemiliki mkufu ni yupi?
Anayemiliki mkufu humjui?
Wapo wawili. Kuna yule kigagula yule.
Huyo ndo
Kuna kale kadogo kale kafupi kafupi kale.
Huyo huyo ambaye tunasoma naye ndo mkufu anao.
Yule mgeni yule.
Huyo huyo. Kwa hiyo point yako kabisa ilikuwa ni ipi kuhusu mkufu?
Huyu dogo si tunauchukua simple tu. Ni simple tu kuchukua mkufu hapo hivi.
Kwa
Dogo kwa kwenzi moja tu chini
nataka kuniambia kuanzia leo ule mkufu tuutafute, tuuchukue
sana. Alafu tunamiliki sisi wawili. Yule jamaa hatutamshirikisha. Tutatumia vijana wake kama chambo. Ni maana tutakuwa tunawaagiza wanaenda kule hivi kwa yule anayemiliki mkufu, alafu then tunaona kitakachotokea, then tunaenda kulifanyia kazi hilo.
Sawa bana, tufanye hivyo.
Okay, poa.
Ila mimi kuna jambo kabisa hapa.